Na habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. N'Golo Kante, Lionel Lapuga Messi, Anthony Gordon, Emiliano Martinez, Manuel Neuer, Kylian Mbappe, Carlo Ancelotti, Juranovic Josip, Bukayo Saka, Cristiano Giuntoli, Jordan Pickford, bila kumsahau Matheus Cunha wa pale Leeds United, Brazil huyu. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama haujawa mwanafamilia wetu, tunaomba usubscribe na tunakupitisha katika tetesi za soka leo barani Ulaya. Mimi ni host wako Amare. Kiungo wakati wa Ufaransa N'Golo Kante mwenye umri wa miaka 31 anashinikiza kuhamia Barcelona mkataba wake wa Chelsea utakapokamilika msimu ujao, na amepiga hatua katika makubaliano ya awali ya kandarasi hiyo. Paris Saint-Germain itafungua mazungumzo na mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 kufuatia ushindi wake wa kombe la dunia. Mkataba wake wa sasa unakamilika msimu ujao wa joto. Everton wanakaribia kufikia mkataba mpya na winga wa Uingereza Anthony Gordon mwenye umri wa miaka 21 ili kuzuia nia ya Chelsea kumnunua. Bayern Munich wana nia ya kumsajili mlinda mlango wa Argentina na Aston Villa Emiliano Martinez mwenye umri wa miaka 30, lakini mlinda mlango wa Borussia Mönchengladbach na Uswizi Yann Sommer mwenye umri wa miaka 34 yuko kwenye mazungumzo na Bayern Munich kuhusu uhamisho baada ya Mjerumani Manuel Neuer kuvunjika mguu. Mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 siku ya Jumanne anaweza kutangaza kwamba ataondoka PSG mwishoni mwa msimu huu, huku Real Madrid wakimtaka. Real Madrid wanamtaka Kylian Mbappe. Kocha wa Real Madrid Ancelotti, Carlo Ancelotti amejitenga na tetesi zinazomhusisha na kazi ya Brazil, akisisitiza kwamba anataka kusalia na mabingwa hao wa Ulaya. Barcelona wanatamani kumsajili beki wa upande wa pembeni wa Celtic na Croatia Josip Juranovic mwenye umri wa miaka 27, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa klabu za Atletico de Madrid na klabu za Premier League pale Uingereza. Arsenal inatarajiwa kuanza mazungumzo na mshambuliaji wa Uingereza Bukayo Saka mwenye umri wa miaka 21 kuhusu mkataba mpya katika wiki na miezi ijayo. Mkurugenzi wa Napoli Cristiano Giuntoli amepuuza nafasi ya Newcastle ya kumsajili mshambuliaji wa Georgia Khvicha Kvaratskhelia mwenye umri wa miaka 21 huyu. Lakini Tottenham Hotspur wanamfikiria kipa wa England na Everton Jordan Pickford mwenye umri wa miaka 28 kama mbadala wa muda mrefu wa Mfaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 35. Arsenal, the Gunners na Leeds United wamejiunga na mbio za kumsajili mshambuliaji wa Brazil Matheus Cunha mwenye umri wa miaka 23 huku Atletico de Madrid wakijiandaa kumuuza. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media. Karibu sana wakati mwingine.